Akani ameangamiza familia yake kwa matoleo. Eli naye ni mpumbavu yule yule, ameangamiza familia yake kwa malezi ya kizembe. Kwa malezi ya namna gani jamani? Ndio maana unaona leo tuna washiriki wala sio washirikina. Akienda kanisani ana kikapu, ana mkoba, mkoba umejaa pampasi, lakini lile begi limejaa mandazi na viazi, akionyesha malezi. Wajinga ndio wao. Malezi ya kizembe. Ukicheza na nyani utavuna mabua. Angalia watoto wako wamesoma mpaka huko, wamerudi kijijini, ndio wanaotawanya magonjwa. Pesa tumkumbuke Hepi ameungulia. Alipata maonyo, malezi ya kizembe. Ukiona huwe mme wako ni mzembe kwenye malezi, mwambie tutoshe watoto wangapi. Ila na wewe kama azima kichwani, endelea kubebeleshiwa tu mfuko wa kubebeleshea uzazi. We nipungie mkono kama tuko pamoja. We unaona mzalishaji hana uwezo wa kulea watoto, wanatapakaa mitaani kuomba penso, babu penso. Tatizo la Eli lilikuwa ni malezi ya kizembe, ambavyo walivyo leo wazazi wengi ni wazembe.